Mnamo majira ya saa 4 usiku siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao uliweza kuwakutanisha wenyeji Belouizdad pamoja na klabu ya Yanga. Kwenye mchezo huu ambao ulichezwa nchini Nigeria kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanavutia kwenye mchezo huu, lakini kitu kibaya sana kwa Watanzania au kwa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wao ni timu yao iliweza kupoteza kwa goli 3-0 nchini Nigeria, na imekuwa kama vile ni mwendelezo kwa klabu ya Yanga mara nyingi mechi za kwanza kwenye hatua ya makundi kwenye michuano za CAF kuweza kuanza kwa kupoteza mchezo. Na ikumbukwe msimu uliopita waliweza kufungwa kwa goli 2-0 nchini Tunisia walipokuwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Na hatimaye mwisho wa siku klabu ya Yanga waliweza kufanikiwa kuweza kufika fainali ya kwenye kombe la shirikisho. Sasa ni mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kwenye mechi hii ambayo klabu ya Yanga waliweza kucheza, kwamba baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakizungumza kwamba klabu ya Yanga siku ya jana wao walikuwa wanacheza bila malengo, kwamba walizani kwamba timu pinzani ilivyoachia mpira kwamba wao wakaona ndio ubora, lakini wenzao walipokuwa wakiwashambulia walikuwa ni hatari sana, kwamba walikuwa wanawaachia Yanga wacheze mpira afu wao wanawashambulia kwa counter attack kisha wanapata magoli. Na miongoni mwa mapungufu ambayo yaliweza kuzungumzwa ni pengo la Diarra siku ya jana, kwamba baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia vibanda umiza wameweza kuzungumza kwamba Metacha Mnata kwa hivi karibuni hajaweza kuonekana uwanjani, kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua sana kwake. Kwa hiyo imeweza kuchangia kwa asilimia kubwa kwenye kufanya maamuzi. Metacha Mnata alikuwa mzito na ndio maana klabu yao magoli 3-0. Pia wengine wakazungumza kwamba kutokuwepo kwa kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto nao pia ilikuwa ni mapungufu pia kwa klabu yao. Wengine wanazungumza kwamba kwenye ile combination ya Baka na Mwamnyeto bora labda angeweza Mwamnyeto kutokana na namna huwa anacheza, kwamba Job labda angeweza kumpisha Mwamnyeto kwenye kikosi cha kwanza na sio kwanza na Job. Kwa hiyo combination ya Baka na Mwamnyeto kwamba ni kubwa. Hata tukiangalia kwenye mechi ya timu ya taifa, timu ya taifa iliweza kucheza dhidi ya Morocco, tuliona combination ya Baka na Mwamnyeto namna ilivyokuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni wachezaji ambao mara nyingi hata kwenye tackling ni wazuri zaidi kutokana na urefu wao, kimo kwamba kinawasaidia sana. Sasa wapinzani wao klabu ya Simba wameweza kuwapa pole watani wao wa jadi kupitia akaunti yao ya Instagram, kupitia ile post ambayo Yanga huwa wanaposti full time kwamba 3-0. Simba waliweza kuwapa pole kwamba karibu mtani, hii ndio klabu bingwa, ndio hatua ya makundi ya klabu bingwa, huku sio shirikisho, kwamba ni kama vile kijembe kwa wapinzani wao kwamba kwenye shirikisho wao walikuwa wanaonekana wanatamba, lakini huku unakutana mabingwa wenzako. Na ikumbukwe kundi la klabu ya Yanga ukiangalia asilimia kubwa timu ambazo zipo ni mabingwa watupu. Unapozungumzia kina Al Ahly, unazungumzia Belouizdad kutoka nchini Nigeria, ni mabingwa wa nchi hii, pamoja na Medeama ni mabingwa kutoka nchini Ghana, na wenyewe ukizungumzia Yanga ni mabingwa kutoka Tanzania. Kwa ni kwa namna gani klabu bingwa ni kombe ambalo linahitaji sana klabu kuweza kujipanga. Na ukiangalia mapungufu mengine kwa klabu ya Yanga ukizungumzia ni upande wa ushambuliaji. Tokea ameondoka Fiston Kalala Mayele, Yanga wanahangaika sana kuweza kupata mshambuliaji ambaye kwa kiasi kikubwa ataweza kuwasaidia kwenye kikosi chao. Na ndio maana unaona asilimia kubwa viungo wakishabanwa timu yao inakuwa itembee. Na kwenye mechi ya jana wa Algeria waliweza kuwadhibiti Aziz Ki, ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya jana hakuweza kuonekana kama vile tulivyozoea kumuona kwenye mechi nyingi hizi hatua za awali alizokuwa anacheza kwenye mchujo wa kuingia kwenye hatua ya makundi pamoja na kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Aziz Ki alikuwa sio ule, na ndio hicho kitu tunachokizungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji tunaweza kuwaona kwenye kombe la shirikisho, lakini kwenye klabu bingwa lazima quality ya wachezaji ionekane. Kwa hiyo na uwepo wa Msonda na Clement Mzize bado haujaonyesha kwamba kwenye kuweza kupambania klabu hiyo kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ndio mambo hayo, ndio mambo mafupi mashabiki wanazungumza kwamba kuna vitu ambavyo hata dirisha dogo klabu ya Yanga wanahitaji kupata mshambuliaji ambaye ataweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Na mambo mengine ambayo yanaonekana kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kwa hivi sasa kwamba ni uwepo wa kocha Gamondi, kwamba umetofautiana sana kimbinu na kocha wao wa zamani ambaye alikuwepo Nasir bin Nabi, kwamba Nabi alivyokuwepo kwenye klabu ya Yanga kule, kikosi chake cha kwanza kilikuwa akitabiriki kwamba leo ni nani ataanza. Tukija kuangalia kwa hivi sasa wakina Shua Boy ni wachezaji ambao kabisa kocha Gamondi hawatumii hata kidogo. Lakini ukiangalia Nabi alikuwa anazungusha, alikuwa anakuta kuna muda kina Dennis Nkano alikuwa anapewa nafasi. Ukizungumzia wachezaji ambao pia wameweza kupotea chini ya Gamondi, unazungumzia kina Faidi Musa. Kwa hivi sasa ni wachezaji ambao hawapo kabisa kwenye listi ya kocha Gamondi, tolewa kwa mkopo. Kibwana Shomari na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji pia kwa sasa hivi kwa Gamondi hawana furaha kabisa, kwamba na Gamondi anajulikana kwamba kikosi chake cha kwanza leo ukiamka unajua kabisa kwamba Didi Diarra, Ndio atakuwa namba 1, Yao Yao atakuwa namba 2, na ukija namba 3 utamkuta Mkongomani Lomalisa. Ukija namba 4 utamkuta Mwamnyeto au Baka na Job. Ukija kwenye viungo unajua kabisa leo utaamka utajua atakuwepo Aucho. Kiungo mwingine atakuwepo, unajua kabisa Aziz Ki atakuwemo ndani ya kikosi, Nzengeli pamoja na Pacome, na kule mbele kidogo ndio unakuta labda Maxi na Msonda pamoja na Clement Mzize ndio wanabadilishana. Lakini asilimia kubwa ya wachezaji wengi kwa sasa hivi hawawezi kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ni kutokana na rotation ambayo kocha wao Gamondi anaifanya. Kama vile ni kocha ambaye sana aamini sana kwenye rotation tofauti na mtangulizi wake. Kwa sababu tukizungumzia kwenye msimu uliopita klabu ya Yanga tulikuwa tuna uwezo wa kuwaona kikosi cha kwanza. Na ukizungumzia kina Sure Boy ni mchezaji ambaye Nabi kwenye mechi za ugenini alikuwa anamtegemea sana Sure Boy kuweza kuamua matokeo. Hata ukiangalia ile mechi ya finali ambayo iliweza kuchezwa nchini Nigeria, Sure Boy ni mchezaji ambaye aliweza kusaidia sana klabu ya Yanga kwenye kikosi, lakini kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye hapewi kabisa nafasi. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye pia Nabi alikuwa anamtumia kwenye press, kwamba mechi ambazo timu yake alikuwa anataka ishambulie, kwamba pia yeye alikuwa anapenda sana kumtumia Kibwana Shomari. Lakini kwa hivi sasa tukiangalia kutokana na uwepo wa Yao Yao na Lomalisa kwamba wana kiwango bora, kocha Gamondi ni mechi ambazo hampi kabisa nafasi hata ikiwa ni mechi za ligi kuu. Na zipo tetesi kwamba Kibwana Shomari pia kwamba huenda akatolewa kwa mkopo kwenye klabu yoyote ambayo itamhitaji. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Na mapungufu mengine yanazungumzwa kwamba ni kocha Gamondi kwamba hakuweza kuheshimu wapinzani, kwamba Belouizdad aliwachukulia kama ni timu ya kawaida sana, au aliweza kuchukulia kama vile mashindano yale ni ya ligi kuu au ni hatua ya awali, kwa sababu Belouizdad ni timu ambayo takriban misimu yote hii wanaingia hatua ya robo finali ya klabu bingwa. Sasa yeye kama kocha mkuu kama vile hakufanya research au aliweza kuwaona ni wa kawaida, na baada dakika za mwanzo tu za mchezo alivyoona tu Belouizdad wapo nyuma, akaamini kwamba hao tukiwashambulia kwamba lazima tutapata magoli, na akisahau kwamba timu za Uarabuni mara nyingi zinacheza kwa malengo, kwa counter attack. Hata yeye pia ameshawahi kufundisha hiyo klabu, hizo mbinu anazijua, lakini yeye kidogo haijisahau kwamba kuchelewa kwa Djigui Diarra pia asilimia kubwa kulichangiwa asilimia kubwa kuwepo kwenye timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo alivyochelewa kuwasili ndio kilichosababisha kwamba kocha asiweze kumpanga kwenye mechi hiyo, kwa sababu tunaamini wenzetu wanaamini sana kwenye professionalism, kwamba mchezaji fitness yana kwa anampanga vipi. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV ni kuendelea kufuatilia ukurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na TikTok na hii YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinahusiana na timu zetu hizi pendwa Simba na Yanga pamoja na Azam pia na timu yoyote ile. Taarifa yoyote ambayo inajiri kwamba unahitaji kuhabarishwa, sisi kama Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa taarifa hizo.